Ya, wanamwita Fiston Kalala Mayele. Kweli huyu ni striker swa striker wa ukweli, striker ambaye anatekeleza majukumu yake kwa usahihi na kuna kila dalili akaipeleka Yanga kule ambako wamekuwa wakikuwazia kwa muda mrefu, kwa maana kwamba kuweka rekodi ya kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF, kwa sababu tunasema historia itakuwa kwa sababu tangu michuano hii iitwe kombe la shirikisho hakuna timu nchini hapa imewahi kufika hatua ya nusu fainali. Yanga mpaka sasa mguu mmoja umeshatangulia. Kwa nini? Ni baada ya kushinda kwa mabao 2-0 dhidi ya Rivers United, timu ngumu ya kule Nigeria. Tena wameshinda wakiwa ugenini Yanga, na mabao yote mawili. Habari njema kwa wale wanaomfuatilia zaidi Fiston Kalala Mayele na kumpa heshima zake, basi mabao haya amefunga Fiston Kalala Mayele. Amefunga dakika za kuelekea mwishoni mwa mechi, moja ya dakika 73, lingine kwenye dakika 80 na hivyo kuwapa ushindi wa Yanga mabao safi 2-0. Matokeo yake wamerahisishia kazi katika mechi ya marudiano ambayo Yanga watahitaji sare yoyote ili kusonga mbele. Yanga watahitaji kufungwa mabao yasiyozidi mawili na wao wakiwa wamepata walau bao moja, yani kwa mfano wafungwe 2-1, Yanga watasonga mbele. Yanga wakifungwa 1-0 bado watasonga mbele kwa hatua ya nusu finali. Kwa lugha nyingine, wana nafasi kubwa ya kusonga mbele katika mechi ambayo itachezwa kwa Mkapa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Mafanikio haya ni ya timu nzima. Kutekeleza mpango kazi wa Mwalimu Nabi kwa kila mchezaji kuanzia kwa golikipa Djigui Diarra na wengine wote uwanjani ndio chanzo cha mafanikio hayo. Katika mechi 7 mpaka baada ya mechi dhidi ya Rivers United, yani Yanga mechi 6 za hatua ya makundi na mechi ya kwanza ya hatua ya robo finali dhidi ya Rivers United ya kombe la shirikisho, jumla ni mechi 7. Mayele amecheza zote kuonyesha kwamba yuko ngangari kiasi gani. Huyu mwamba amezitumia vizuri sana kuhakikisha kwamba anaibeba timu yake, anatimiza wajibu wake waliomfanya wamwajiri kama mshambuliaji wa kutegemewa wakati. Ni kwa sababu Mayele amekuwa na sifa zote zile, kwa ufupi sifa nyingi zinazohitajika kwa mshambuliaji wakati wa kaliba yake, kwa sababu sifa mojawapo ni kujiamini, self confidence. Mayele anayo. Kujiamini ni kule kwamba wewe mwenyewe unajua hapa nikipiga nafunga. Hata ukikosa haikufanyi uvunjike moyo ushindwe kupiga shuti tena kwa mara nyingine. Inakumbukwa mara kadhaa Mayele ameshafanya hivyo akakosa, maneno akawa mengi, lakini yeye haanguki, havunjiki moyo, akiwa anaungwa mkono na benchi lake la ufundi la timu yake linaloongozwa na kocha Nasreddine Nabi na kina Cedric Kaze. Mayele ndo kwanza amekuwa akiongeza ari ya mapambano, akipiga mashuti na mashuti katika kuhakikisha anaibeba timu yake. Na matokeo yake tayari katika hizo mechi 7 Mayele ameshaibeba timu yake kwa kiwango hiki cha kufunga mabao 5, lakini ameshatoa assist moja, ameshasababisha penalti moja, ameshapiga mashuti 14 ya kulenga lango, si ndio? Na akiwa kwa ujumla amesababisha mabao 6 sasa, kwa sababu amefunga 5, ameshatoa assist moja. Sasa mabao 6 kati ya mabao 11 ambayo timu yake imefunga, utaona hapo ni mchango wa moja kwa moja wa mabao wa Mayele kwa timu yake ya Yanga wa takriban 55%. Nilisema ana sifa hizo za mshambuliaji, ikiwamo hiyo ya kujiamini, lakini nyingine mshambuliaji hutakiwa awe na kitu tunasema football movement, asimami sehemu moja pale mbele, anaenda kushoto, anaenda kulia, anaenda nyuma, wakati mwingine ana drop kidogo kufuata mpira. Kufanya hivyo kunafanya kuwape wakati mgumu walinzi wa kati ambao mara nyingi ndio huwa anakumbana nao. Lakini vile vile ni mzuri wa timing, kujua wapi asimame, ni mzuri wa kuruka mipira ya juu, ni mzuri wa kudribble mipira. Katika michuano hii kombe la shirikisho, kuanzia hatua ya makundi mpaka mechi ya robo finali, ameshafanikiwa kudribble mipira kwa mafanikio mara 15. Hiki ni kiwango cha juu sana. Lakini pia wakati mwingine anasaidia ulinzi. Mayele ameshafanya clearances mara 4. Clearances kwa watazamaji wa Data Sports ni kitendo cha kuondosha mpira kutoka katika eneo hatarishi la timu yako, mpira uende eneo salama. Haijalishi kama unaenda nje, unaangukia wapinzani au unatoa pasi kwa mchezaji mwenzako, lakini alimradi tu unaweka timu salama. Mayele hizo ameshafanya 4. Sasa mabao mawili aliyofunga dhidi ya Rivers United ndio amefanya afikishe mabao 5, na sasa yumo katika wale wanaongoza kwa kufunga mabao mengi kwenye kombe la shirikisho. Anachuana na mwamba mmoja wanaitwa Ranga Chivaviro wa Marumo Gallants, naye ana mabao 5. Kwa hiyo Mayele sasa hivi yupo sako kwa bako, Yuko Bennett na huyu Ranga Chivaviro wa Marumo Gallants katika kufunga mabao. Wote wanaongoza katika orodha ya wafungaji wenye mabao mengi ya kombe la shirikisho wakiwa na mabao matano matano. Wanaofuatia hapo unamkuta kina Paul Akwa wa Rivers United na kuna mchezaji mwingine wa FAR Rabat, lakini kwamba yuko kwenye kiwango kizuri. Wapo wenye mabao matatu, wachezaji kadhaa wameshafunga mabao matatu, lakini vinara ndio hao Mayele na huyu Chivaviro wa Marumo Gallants. Je, itakuwa vipi? Je, Mayele kwa kasi yake hii ataendelea kuifanya Yanga ipate matokeo bora katika mechi ya marudiano dhidi ya Rivers United na hatimaye kutinga nusu fainali? Bila shaka kwa Watanzania wangependa jibu liwe ndio, na kwa Wanayanga pia wangependa jibu liwe ndio. Je, wewe mtazamaji unasemaje? Bila shaka jibu ni ndio. Na ili Yanga ifanikiwe, basi Mayele anapaswa kuwa katika kiwango chake bora kama alichokionyesha katika mechi zilizopita, ikiwamo hii waliocheza dhidi ya Rivers United. Anakuwa unplayable wakati mwingine, hakamatiki. Kwa mfano leo mwalimu ameanza na mfumo wa 3-5-2, ilikuwa inamlazimu Mayele na mwenzake Stephane Aziz Ki wawe na mikimbio mingi zaidi, wawe na kimbia zaidi, kwa sababu walikuwa kama isolated kutokana na mfumo unavyotaka. Yanga katika kipindi cha kwanza walikuwa wanazuia zaidi kuliko kushambulia. Kwa hiyo Mayele na mwenzake Aziz Ki walipaswa, na ndicho walichokifanya, kuwa na mikimbio mingi zaidi katika kuleta tishio, katika kuhakikisha wanaitafutia mabao Yanga. Hatimaye kipindi cha pili, hata baada ya kocha Nabi kubadilisha mfumo na kwenda kucheza 4-4-2 baada ya kufanya mabadiliko kadhaa ya wachezaji ikiwemo kuwatoa Lomalisa Mutambala, kumtoa Juma Shabani, kumtoa Bangala na kumtoa Faridi Musa na kuwaingiza kina Kisinda, kina Moloko, mwisho wa siku kina Aucho, wakapata mabao alistahili ambayo yote yamefungwa na Mayele, pia na kuingia kwa Shomari Kibwana. Mayele yupo katika kiwango bora. Mungu amsaidie aendelee kufanya kile anachokifanya kwa ajili ya kuwaletea furaha wana Yanga, kuwaletea furaha wa Tanzania, lakini pia kutekeleza kile ambacho kimeagizwa na Amiri Jeshi Mkuu Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye agizo lake limetokana na motivation yake ya kusema wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa ya klabu ya CAF, kwa maana ya Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na Yanga kombe la shirikisho, kila bao moja wanalofunga serikali kupitia yeye mwenyewe anatoa milioni 5 kwa ajili ya timu kila inapopata bao. Wakifunga mawili anapata milioni 10. Kama Yanga wamefunga Rivers mabao mawili, kuna milioni 10 kibindoni ya uhakika kabisa itapatikana kutoka kwenye ahadi hii ya Madam President Samia Suluhu Hassan. Na huwa haina mbambamba. Wakishinda tu anapata pesa. Mpaka dakika hii Simba walikuwa wameshapata milioni 55, Yanga walikuwa wamepata milioni 45. Kushinda kwao mabao mawili leo wamelevel na Simba, watakuwa nao na milioni 55 za uhakika. Sasa Mayele akiendelea kufanya anachokifanya, hakika anawapa raha wana Yanga, lakini pia anawapa furaha na kuwafanya waone kwamba hawakukosea kumchukua yeye, kuingiza mikono yao mifukoni, kutoa fedha kumleta katika klabu ya Yanga ili itimize mipango yake ya maendeleo na hasa katika eneo la kuchezea wapate mafanikio ambayo wameshaanza kuyapata tangu msimu uliopita. Walichukua ubingwa bila kufungwa, mpaka hapo wanaongoza ligi wakiwa na hatua, wana uwezekano mkubwa wa kuenda kutoa ubingwa kwa mara nyingine tena zikiwa zimebaki mechi 4, kwa sababu wana pointi 68 kati ya 75 ni performance ya asilimia 87, si ndio? Lakini pia kwenye kombe la shirikisho ndio hivyo, wako tayari wameshatanguliza mguu nusu finali. Cha msingi tu haijaisha mpaka iishe. Yaani hapo inasubiriwa mechi ya marudiano, Yanga wakiwa wamekaza wasichukulie poa, Mayele akiwa kwenye kiwango chake. Kuna uwezekano Yanga ikavunja rekodi yake yenyewe na pengine kwa taifa, kwa timu katika taifa hili kuingia katika nusu finali ya kombe linaloitwa kombe la shirikisho. Hongera kwako Mayele, hongera kwa wachezaji wote wa Yanga ambao kwa pamoja ndio wamefanikisha ushindi wao muhimu sana dhidi ya Rivers United. Unatisha mwamba Mayele. Mungu akusaidie, Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania, wape furaha wa Tanzania kadiri vile inavyotarajiwa. Nadhani nimemaliza kwa watazamaji wa Data Sports. Yanatosha kwa leo. Alamsiki.